Kwa sasa tuelekee huko Bomet ambapo kizaazaa kilizuka mjini Bomet pale wakaazi wa eneo hile walipotaka kumuua mwanamume mmoja anadaiwa kuwa mwizi sugu. Mwanamume huyo alinusurika kifo baada ya kutafuta hifadhi ndani ya benki moja. Baadaye alikamatwa na maafisa wa polisi waliolazimika kufyatua risasi hewani ili kuutawanya umati uliofurika nje ya benki hiyo. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Ni ghasia zilizozuka mjini Bomet kufuatia kilio cha wakazi kumwadhibu mtu anayedaiwa kuwa mwizi sugu ambaye amekuwa akiwahangaisha kwa muda mrefu.
Wanachukua kila kitu, wanachukua pesa, anakata mtu na anachukua pesa na mapikipiki.
Kila siku anaiba bodaboda, ananyanyasa watu. Leo tumepata asubuhi mtu imekatwa karibu na Chelsea na mtu ako Chelsea na mtu ako hospitali sahi.
Kulingana na wakazi haswa wanaoendesha bodaboda, jamaa huyo kwa jina One Race alikamatwa, lakini walipotaka kuchukua hatua mikononi mwao alikimbia na kujificha ndani ya benki ya Family kabla kuokolewa na polisi. Juhudi zao za kumfikia tena adui wao hazikufua dafu, kwani polisi walifyatua risasi kumkinga mshukiwa.
Walipouliza kwa nini mwizi ameshikwa na askari na wanapelekwa, askari walitumia nguvu kupita kiasi na waliumiza wakaaji. Walipata kuumiza watu 6 na kwa bunduki, na wote waliumiza miguu.
Watu wawili walijeruhiwa kwa risasi za mguuni katika vurumai hilo, lakini wenyeji wanasisitiza kuwa polisi hawakuwajibika katika kuwapa haki.
OCS wa Bomet afanyi kazi vile tunataka. Kila siku bodaboda inaibiwa na huyo jamaa One Race tunafunga, tukimshika tukipeleka huko anaenda kuachilia.
Na heri tuchome ndio hii shida ishe kabisa, hii town ikae vizuri.
Sasa tunataka huyo jamaa tuongee, aseme pikipiki iko alafu tuue leo.
Purukushani hiyo ilisababisha biashara kutatizika mjini humo, huku kamanda wa polisi katika kaunti Lea Kithei akidinda kuongea na wanahabari kwa msingi kuwa alikuwa hajapokea taarifa kamili kutoka kwa maafisa walio chini yake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.